Diamond Platnumz ametaja mbinu ambazo zilimfanya yeye akaweza kufanikiwa katika maisha yake. Twende tukazione mbinu hizo. Ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha una subscribe na like, una share, pia una comment. Pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni mbinu ambazo zilimfanya Diamond Platnumz akaweza kufanikiwa katika maisha yake. Twende tukaziangalie mbinu hizo. Kwanza tuanze kuangalia kwanza historia yake, na kisha tutaenda kuangalia mbinu zilizomfanya Diamond Platnumz akaweza kufanikiwa katika maisha yake.
Watu wengi wanaamini kuna watu wametumikiwa na Mwenyezi Mungu, wao ndio wanaweza kufanikiwa. Kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo wanafikiri hapa niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa hapa. Mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale Mwalitani pale. Tandale shule kile kituo ndio nimekulia pale. Nikalelewa pale, nikakuzwa pale. Kuhama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanga, nimepanga baada ya Asante Mziki. Nilipopata viseni vya muziki ndio nimeenda kupanga. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama da, ndio nishapotea, sidhani kama nitaweza kutoka. Ukiangalia watu wanaimba imba, wengine wanatokea Masaki, Mikocheni. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda siku kule, ili wanapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana mtoka bwana. Ni kweli kabisa. Ilikuwa mtu ukienda kule kwanza nayemuomba lifti, anaambia mtu ananipeleka kule, anaambia kwanza usiseme kama umetoka Tandale, kwa sababu watakuona labda watakuja kuchukua kitu. Yaani nilikuwa naambiwa hivyo. Ulikuwa ukifika kule hata ukikutana na demu hauwezi kumwambia umetokea Tandale. Inabidi ujidanganye. Unaambia unakaa uzuri, kwa sababu uzuri pale kumeweka kama Sinza kidogo kama Tandale katikati. Kutoka mimi nakaa uzuri, yani unazuka. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa, ina maana mimi ndio kweli, ina maana kabisa yani haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo, hata watu ambao tunaishi nao nyumbani huku tuna tabia kukatishana tamaa kama wote, haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kuka kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndio msaada kwangu, pengine hadi kufika hapa. Leo nataka niwaambie mbinu zipi zilinisaidia mimi mpaka kufika hapa. Kuto kuchagua kazi. Ili mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi na wapiga picha kadhaa, afu na wewe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona tu atamtia hasara. Kwa katika kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya, nilikuwa kwanza mwaminifu, nilikuwa ni mbunifu, nafanya kazi sasa, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthaminike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una umuhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwa kweli mimi nikiona kitu chako kina thamani? Kitu lakini chengine uaminifu, kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo kuitunza na kazi yake kumfanyia ipaswavyo, inamfanya kuamini kesho na kesho kutwa kukupa nyadhifa au nafasi nyingine.
Kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka wakati katika haso zangu kakaangu Ricardo Momo akanambia, ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima useni uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, hivi vyote nasikia. Na katika kuomba kwako uweka nia pia. Na siwafichi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kumwomba Mwenyezi Mungu, akiukweli Mwenyezi Mungu ananifanikisha na kuwa napata na kuaminisha, amini ya kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu, hata wewe anza leo, afu baada ya wiki tukutane. Weka Mungu, usimuombe vitu vingi, utamchanganya. Unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya. Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye muziki. Lakini chengine pia mimi katika dua zangu nazoomba na mwekaji Mwenyezi Mungu rais kidogo. Namwambia nataka muziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hii sehemu fulani, nipate show nilipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, unajua unataka kitu gani. Ukimwambia nataka niwe mwanamuziki, unaweza ukataka Bongo Flava akakupa kuimba dance. Unaweza ukataka kuimba singeli akakupa kuimba hip hop. Sasa lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini unafanikiwa. Lakini licha ya yoyote, kuto kutumia mihadarati, bangi, unga na vileo mbalimbali. Mimi nimekulia Tandale na hata sasa hivi nikiwa narudi hivi tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua kabisa kama huyu anavuta bangi sasa hivi, huyu anavuta unga. Lakini ile haikupunguzii stress wala haikusababishi wewe kuweza kufanikiwa. Inazidi kukudidimiza na kukupoteza usifanikiwe. Kwa sababu mtu anaweza kukupa ajira au kazi fulani, hawezi kukupa ajira ukiwa wewe unatumia mihadarati, kwa sababu anakuona kwanza utamuibia, anakuona utakuwa mwizi, anakuwa yani hauaminiki. Na hakuna mtu anaweza kueti, kwa sababu eza ni mteja au ni bosi anayekuajiri. Ili aweze kukuajiri lazima akuamini kwanza. Atakuamini vipi ndio unavuta unga? Atakuamini vipi ndio unavuta bangi? Kwa sababu imani iliyotengenezeka na iliyokuwepo na ndio ya ukweli ni kwamba anayevuta unga basi atakuwa mchukuzi. Sasa kama tunataka tufanikiwe, lazima tukubaliane na hicho tukiache. Kitu kinachokupa starehe na kukuumiza sio kizuri. Hakiwezi kitu kikawa kinakupa starehe afu baada ya starehe kinakuumiza afu ukasema ni kizuri. Haiwezekani. Ni sawa na kwamba kwa unafanya kazi afu ukipata hela unaichoma moto. Hawezi kufanikiwa.